Kuna misemo mingi sana kuhusiana na mapenzi. Kuna watu ambao wanasema kwamba mapenzi yanarun dunia, na kuna watu ambao wanasema kwamba mapenzi ni matamu kuliko kitu chochote na wivu wa mapenzi unauma kuliko chochote. Kuna taarifa ya kuhuzunisha sana nimekutana nayo muda huu kwenye social media baada ya kukutana na picha za Shilole ambazo kidogo ukizitazama kama ni shabiki mkubwa wa Shilole unaweza kubwaga hata machozi, kuangusha machozi kutokana na namna ambavyo Shilole ameshambuliwa usoni. Ameshare picha ambazo kama Shilole zamani alikuwa mwigizaji, ila sidhani kama ukiziona hizi picha zitakupendeza na ukadhani kwamba yuko location anaigiza. Hizi ni picha ambazo za uhalisia na ni ukweli, kapigwa usoni na amevimba jicho moja na amezishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kila ambacho amekiandika kwenye caption ndio kitu ambacho kinauma zaidi. Shilole anasema, naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Asherafu Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa akinipiga sana, na tena baada ya kunipiga hajali simu wala kujua anaendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospital, na baada ya manyanyaso mengine yanayonikosesha hii ninayoita ndoa uhai na furaha, na zaidi nina watoto wanaoniangalia kama baba na mama. Leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani, sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame kwenye mwenyewe nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Kwa hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo midogo ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hapo, ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho, na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliyeamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaika mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kwa kukumbusha wanawake, tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa sababu. Hayo ndio maneno ambayo ameandika Shilole, na huenda anaendelea, atakuja na mengine zaidi kuendelea kuandika, lakini picha hizi zinasikitisha na kuuma mno kwa kila ambacho amekutana nacho Shilole, na watu wakihangaika kumtafuta Uchebe mpaka sasa hivi imekuwaje, kutokana na hiki ambacho kimetokea, na kuna mastaa kibao ambao wamecomment na kulia kwa kile ambacho amefanyiwa Shilole. Kuna Lina anasema namshukuru Mungu nilitoka huko mapema, pole mama. Nandi anasema Mungu akuinue sister. Ludiva anabaki analia. Flaviana Matata anasema pole sana dia. Asante kwa kuwa jasiri kwa kutushirikisha ili, maana itasaidia wanawake wengi wanaopitia maisha kama haya, lakini pia labda itasaidia kukomesha ukatili kama huu. Much love. Faiza Ali anasema kila siku nasema kuna umri ukifika watu wanahaha na ndoa mpaka wanajiokotea tu. There are nothing wrong kuwa single kama hujapata right person. Pole, ila hapo hamna mume, kitoto kidogo akijua hata thamani yako. Kajala anasema da mdogo wangu, anabaki na kulia. Linex anasema pole sana Shishi. Sudi Brown anasema Shilole pole, lakini kumpa talaka mwenzio Instagram namna hiyo ujue dunia inatikisika hadi shetani mwenyewe hapendi. Uchebe na wewe mbona umezidisha vitasa kama upodojo, punguza wivu, wivu ukipitiliza hatari sana shemela. Haya, mtafute mwenzio, mjulie hali, mwambie mke wangu I'm sorry, nakupenda, sikuchapi tena, mimi na wewe damdamu. Na watu wamemshambulia sana Sudi Brown kwa kile ambacho amekiandika.
Na mastaa wengine wakiendelea kucomment pale kulia. Yaani mastaa ni wengi sana ambao wamedondosha comment zao na kusikitika. Kuna Wolper, kuna Rose Ndauka, kuna Batuli, Mami Baby. Mastaa ni wengi sana ambao wameshusha comment zao na kupaza sauti kutokana na kile ambacho amefanyiwa Shilole.